Tumsalieni Mtume. Na wewe mama unalizika mmeo awe mrungi. Jamani, si hatari? Hivi kweli mwana mama wewe? Anajaza mishafu huku jamani. Alafu ile ina hatari ujue. Inamaliza nguvu za miguu. Sasa akija nyumbani kalala tu kama teja. Si msiba huu? Jamani. Akiamka anamka mchana. Ile sio haramu. Ile mambo mazuri kabisa. Mambo mazuri kazi unafanya. Hatari sana hii. Yaani mtu anakaa anashinda macho utafikiri popo. Najua walaji wapo wanakasirika, lakini ni maneno ya Allah, tuvumiliane. Maneno ya Mungu alivyo kama msumeno yanakata mbele na kurudi nyuma. Umeona? Ya inawezekana akawa ananigonga mimi nimesema au wewe unanisikiliza. Tuvumiliane, tufikishiane maneno. Mwingine utasikia wale hawana mada ya kuzungumza, kazi yao kuzungumzia zinaa, eti kwa sababu wewe mzinifu tusizungumzie zinaa. Si msiba huo? Mungu mwenyewe ameizungumza zinaa ndani ya Qur'ani. Kwa nini sisi waumini tusiongee? Watu wa kuzungumzia wanga na wachawi, Mungu mwenyewe ameuzungumzia uchawi ndani ya Qur'ani. Kwa nini sisi tusiuseme? Tunapozungumzia mashaitani au watu wa kusaidia katika mashaitani, hebu angalia ndani ya Qur'ani katika sura Shura aya nambari 226. Mungu anazungumzia juu habari ya watu wenye mashaitani. Mungu anasema mashaitani wateremkia watu wabaya, tena wazushi wenye madhambi mengi. Umeona kazi hiyo? Sasa tunapowafanyia dua za ruqya na mambo mengine ili tuyaondoshe wale mashaitani, watu wasio na madhambi wasije kuwa wazushi. Lakini mtu anakasirika, anakasirika kwa sababu mwingine anaona watu wakija hapa wanasaidiwa bure, yeye wakienda kwenye kilinge chake anawapiga hela nyingi. Inna lillahi, mafuta leo yamekuja. Semeni inshallah, tuseme inshallah. Haya mafuta tofauti na mafuta yako ya aina yoyote uliokuwa umenunua huko, ni mafuta hatari sana haya, yanawasaidia watu wenye maradhi ya miguu.